Bana, mambo yanazidi kupamba moto kati ya Rayvanny na Harmonize. Hii ni baada ya Rayvanny kushusha waraka mrefu ambao amemwandikia star huyo muziki kutoka Konde Music Worldwide kwamba hakustahili kufanya kile ambacho alikifanya, kwa kile ambacho Rayvanny amekisema kwamba alikuwa akimtaka kimapenzi mtoto wa mpenzi wake Kajala. Tunafahamu kwamba Harmonize na Kajala walikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sasa Rayvanny, kwa mujibu wa kile ambacho amekiandika yeye kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, ni kwamba Harmonize alianza kuhamia tena kwa mtoto wa star huyo wa filamu anayefahamika kwa jina la Paula. So Harmonize akaanza kutupa ndoano kwa mtoto wa star huyo, kitu ambacho kilipelekea mama mzazi kushtukia mchezo na kuamua kusepa kulivunja penzi lake na Harmonize. Sasa hivi bwana Rayvanny ameachia sasa zile chats za Harmonize na Paula, chats ambazo zinasemekana kwamba ni za Harmonize na Paula, though haiko confirmed kwamba ni kweli, lakini kwa vile ambavyo Rayvanny amesema, yeye amesema kwamba hizo ndio chat sasa ambazo Harmonize alikuwa na chati na Paula mtoto wa Kajala. Nikusomee tu, mengine sitoweza kuyasoma kutokana na swala zima la maadili na kwa sio sahihi bana kusoma kila kitu, au sio? Rayvanny ameweka chati ambazo ni katika mfumo wa picha nne. Picha ya kwanza inasema, ila najua kuna watu unaongea nao but it's okay, kila mtu na mtu wake, na sitosita kukupatia chochote utakachohitaji kwa sababu I told myself I'm gonna be there for you. Siwezi ulazimisha moyo wako, labda hujawahi nipenda, nitajuaje? Mona, hiyo ilikuwa ni chati ya kwanza ya Harmonize na Paula, na baadaye inaonekana kwamba Paula alimjibu pia, alituma kiemoji fulani hivi, kimeme fulani alikituma. Baadaye sasa chati zikaendelea, tutaongea ukirudi, I promise. Harmonize akamjibu, nikirudi utakuwa moshi. Paula akajibu, narudi next week. Harmonize akaendelea kushusha hapa. Kinachoniumiza ni kwamba kila nikikuangalia naona kabisa mapenzi na mimi huna tena, sio kama zamani. Kuwa na mam sio tatizo endapo wote tutatunza siri and help support love each other. Mona, Harmonize akaendelea tena hapa, inaonekana kama vile Paula hakujibu, akaendelea kuandika kwamba lakini mwenzangu haupo kabisa licha ya mimi kujitahidi. Baadaye sasa kuna picha, kuna video ambayo inaonekana kwamba imefichwa hapa. Ni video ambayo Harmonize alimtumia Paula kwa mujibu wa chat za Rayvanny. Ni video ambazo Rayvanny anasema kwamba zilikuwa ni video za picha chafu ambazo Harmonize alikuwa amemtumia Paula. Na kwenye hii video kaandika kwamba sex is the best thing in this life, so sweet more than everything you ever had. Umeelewa? Yani kwamba kufanya mapenzi ndio kitu bora zaidi kwenye haya maisha kuliko kitu chochote kile ambacho umekutana nacho. Second one, I'm so sweet you're gonna like it. Umeelewa? Huo ndio ulikuwa ujumbe ambao Harmonize alikuwa amemwandikia. Baadaye akaendelea kuandika kwamba it's gonna be very private, I promise. So huniamini. Umeelewa? Ilikuwa ni chat ya mwisho ya Harmonize na Paula kwa mujibu wa Rayvanny, kwa kile ambacho Rayvanny amekiposti kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. In case utakuwa umepitwa, Rayvanny leo ameandika ujumbe mrefu sana, mrefu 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 sana akimwandikia Harmonize. Ni kama vile kisasi ambacho kinatokea kwa sasa, kwa sababu kilichotokea kati ya Harmonize na Rayvanny, bifu lilianza kipindi ambacho Rayvanny alituhumiwa kwamba amerekodi video, kipindi ambacho Rayvanny alikuwa ameposti video akiwa na mtoto wa Kajala anayefahamika kwa jina la Paula, and by that time Harmonize alikuwa kwenye mapenzi, anatoka kimapenzi na mama wa mtoto huyo anayefahamika kwa jina la Kajala. So Harmonize akapita akaandika ujumbe mrefu sana kupitia kwenye kurasa yake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Kesi ya Rayvanny imeisha, sasa hivi ni zamu ya Harmonize, na kwa upande wa Rayvanny naye ameandika ujumbe mrefu kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. In case utakuwa ulipitwa, Rayvanny alikuwa ameposti picha ya Harmonize na kuandika ujumbe huu hapa: dunia ina maajabu yake, lakini sijawahi ona mtu wa ajabu kama wewe my bro Harmonize. Ni binadamu wa aina gani wewe ambaye unataka kula mama na mtoto wake pia, tena kwa nguvu zote, na unatumia hadi utupu wako bila hata kuogopa nafasi ulionayo kwenye jamii, kujidhalilisha kuwa kama ulivyozaliwa, na angali wewe ni kioo cha jamii. Ni roho ya ajabu sana ulionayo, yani kila nikikuwaza sipati jibu. Ndugu yangu, ulikuwa unawapigia simu viongozi mbalimbali juu ya swala langu mimi, sasa nawaza leo hii utawaangaliaje?
Wewe ni balozi wa kampuni na zimekupa heshima kama balozi. Sasa nawaza, unapata wapi ujasiri wa kutuma utupu wako? Ni kampuni gani itakubali fedheha hii? Na je, wanakuonaje kwa kitendo hiki ulichokifanya kinachodhalilisha wanawake hasa mama? Hivi humfikirii mama ambaye aliyekupa heshima wewe na kukupa na kukuweka karibu na kukutambulisha familia yake? Yani unataka kutembea na mwanae wa damu, yani mwanae wa kumzaa. Leo hii mwanao wa kike akikuwa akisikia uchafu huu anakuona ni baba wa namna gani wewe unayemtaka mama na mtoto? Ushauri wangu, omba radhi kwa wazazi na kina mama, nikiwa na maana wanawake ambao ni mama zetu wanastahili heshima, sio kudhalilishwa kama ulivyofanya wewe na unaigiza kama hakijatokea kitu. Ukiheshimiwa basi jiheshimu. Bana, huo ndio ulikuwa ujumbe wa Rayvanny sasa baada ya kuona chati za HArmonize na PAULA. Of course hili swala bana kiukweli liko complicated sana, kwa sababu ukiangalia kwenye chati hizi ni kama vile HArmonize alishawahi kutoka na PAULA kwa kile ambacho kimeandikwa hapa, kwa sababu kuna sehemu hapa HArmonize anamwambia PAULA ni kama vile siku hizi haunipendi tena kama zamani. Kwa hiyo ni kama vile walishawahi kutoka, walishakuwa kwenye mahusiano ya chini chini. Kutokana na hizi chats lakini ambazo zipo kwenye mtandao wa kijamii ambao wameposti Rayvanny. Sijui kwako una maoni gani kutokana na kile ambacho kinaendelea, issue hii nzima ya HArmonize na Rayvanny kuchafuana kwenye mitandao ya kijamii ya of course kuchafuana kwenye mitandao ya kijamii. Unadhani kwamba kuna faida yoyote ambayo wao wanaipata? Ukizingatia leo HArmonize na Anjella wameachia ngoma yao, ambapo ni ngoma ya Anjella akiwa amemshirikisha HArmonize, leo imetoka. Na leo hii hii Rayvanny naye ametumia kuachia hizo chats za HArmonize na PAULA, na kuachia pia ujumbe mrefu ambao alikuwa amemwandikia HArmonize kwamba anapaswa kuomba radhi kwa kile ambacho amekifanya, kwa sababu si jambo jema kutuma video chafu, kwa sababu ukizingatia yeye ni brand kubwa, anafanya kazi na brand kubwa Tanzania, wafanyabiashara, ni balozi HArmonize wa kampuni mbalimbali. So what if haya makampuni yakiona kile ambacho HArmonize amekifanya, aone kama vile itamchafulia? Ni kama vile alichokiandika pia HArmonize kipindi ambacho Rayvanny alikuwa na ile msala wake wa PAULA. You can drop your comment hapa chini, lakini kukumbushe tu kwamba napewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, bila kuwasahau Lifeline Technologies. Mimi naitwa Ricky Kiselala San. Bye bye.